Mtu akikosea tutamuonya mara ya kwanza, akikosea tena mara ya tatu inabidi tumtoe kwenye kundi.
Ndio ndugu mtangazaji, swala kama na hilo tunalipiga vita sana, na sisi viongozi tunaendelea kulipigia vita watu wanaofanya jambo kama na hilo. Mtoto wako anachukuliwa, na baada ya kuchukuliwa, siku ambayo anataka kutoka nje wanakuita wewe mzazi na familia yako yote, unaleta msaada, alafu mnaanza kutoa misaada sehemu ambayo wala hawajajitambulisha wala hawajatoa chochote kile. Wengi hivyo vijana wengi wanakosa kuoa na wasichana wengi wanakosa kuolewa kulingana na bei ya mahari. Niombe kusema kwamba sasa hivi watu wanakuwa wanaosha binti zao kwa dola 30,000, wengine 20,000, wengine 15, wengine 12. Sasa huyu ambaye hana mtoto wake hatooa.
Mimi kama mama nachukua vitu, akishatoka nje wanamtoa yule bibi harusi nje na kusanya watu na kuchukua vitu kwenda kumpa yule mtoto pongezi. Kwa kweli hilo sisi akina mama hili kundi tutalikalia chini ili tuweze kulipiga marufuku.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ni kwa mara nyingine tena ndani ya Sadi TV. Mimi ni Dan Official, nyuma ya kamera yupo Clever Photographer. Ebana, ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye peji zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata update zetu. Ebana, leo nipo na wazazi wangu ambao ni viongozi wetu wa kambi ya Nyarugusu, na nimeona niweze kuwafuata hapa hapa kwenye sherehe yetu ya wamama zetu ambao waliweza kufanya birthday yao, kwa sababu sherehe kundi yao ilifunguliwa mwezi jana tu hapa, bado kundi lina mwezi mmoja, ila wameona kwamba waweze kufanya sherehe na ilikuwa ni kitu kikubwa sana ambacho waliweza kukifanya. Kutokana na hilo basi, tumeona kuna viongozi ambao nimeweza kuwasogeza kwenye screen ya Sadi TV ili kuweza kupiga nao story, aidha kuweza kuongea nao kuhusiana na mimomonyoko ya maadili. Hivyo kwanza tutaanza kugusia kuhusiana na sherehe yenyewe, baadaye tutaingia kwenye mada husika. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba.
Ningependa kwanza kujua majina yako na sehemu gani unayotoka.
Kwa majina ndugu mtangazaji, mimi naitwa Faraja Asumani. Kama mwenyekiti wa kambi natoka zone ya 4 kijiji cha Pea pili 2 kwa 8.
Shukrani sana kwa muda wako kwanza kuja kuzungumza na sisi kama Sadi TV.
Ndio niombe kusema kwamba ninawashukuru sana tena zaidi na zaidi kwa ile ambalo mnahitaji mlipate kutoka kwetu.
Asante sana. Leo nimeona kwamba ulikuwa kwenye sherehe ya mama zetu wa Umoja ni Nguvu kwa kusherekea kueneza mwezi mmoja baada ya kufungua kundi lao. Unaweza kuzungumza nini kuhusiana na sherehe kwanza ya leo?
Mimi niombe kusema kwamba kulingana na sherehe ya leo ya hili kundi la wamama ambao ni inaitwa kundi la Umoja ni Nguvu, kundi liko vizuri kama jinsi tumeliona, ila hatujaona mabaya yote ambayo tunayoona kwenye makundi mengine. Ikiwa kwamba watakuwa na namna kama na hii itakavyoendelea, basi itakuwa ni kundi ambayo iko vizuri, ambayo inapendeza sana.
Asante sana. Na jinsi umeona kwa hili kundi, je, litakuwa na mafunzo ya kufundisha mabinti ambao sasa hivi wanachukua mimba mapema pamoja na kuzaa baadaye akishazaa kule ujumbani kwake anarudi nyumbani. Je, kutakuwa na mafunzo ndani yake kwenye kuhusiana na hili kundi?
Mimi kama jinsi nilivyowasoma na walivyoongea na nilivyowaona, ni kweli kuna utofauti mkubwa sana kati ya hili kundi la Umoja ni Nguvu na makundi mengine. Sababu cha kwanza ambacho nimekiona, makundi mengine huwa wana michezo ile ambayo ni ya aibu, ambao wanafunza watoto wao mchezo ambao sio ya asili, ambayo inawasababisha na wenyewe waanze kutoa katika mila na desturi zetu. Lakini hawa nimeona kwamba wako vizuri, na jinsi nimewasoma wataendelea kufunza hawa binti wao ili wasiendelee kwenda na momonyoka kulingana kuachana na mila na desturi zetu. Kwa hiyo naona watakuwa walimu wazuri ili wale ambao walikuwa wameshatoka katika msafara wa asili ili warudilie kupitia na mafunzo yao.
Asante sana. Ngoja kwanza niweze kusogeza mic kwa mama hapa, ila nitakurudia tena. Mama, shikamoo.
Maraba.
Unaendeleaje na hali?
Hatujambo.
Sawa. Shukrani sana kwa muda wako. Pia ningependa kujua wewe hapa kwenye hili kundi upo kama nani kwanza?
Ndio, kwa jina naitwa Josephine Forma.
Mimi mwenyekiti wa zone ya kwanza, tena kwenye hili kundi mimi ni mshauri. Ndiyo.
Ya, hapo hapo kwenye ushauri. Kwenye ushauri wako, kitu gani ambacho labda umekiweka kwanza, mtu akikosea anatakiwa apitie kwenye adhabu kama hii hapa? Adhabu gani ambayo kwanza wewe kama kiongozi umeiweka, mtu akikosea anapita na adhabu kama hii?
Sawa, sisi tunasema kwenye hili kundi adhabu ambazo tulizoziweka, mtu akikosea tutamuonya mara ya kwanza, akikosea tena mara ya tatu inabidi tumtoe kwenye kundi.
Mumtoe kwenye kundi.
Ndiyo.
Ya, tukiachana na hayo kwanza, kuna makundi mengine tofauti tofauti hapa hapa kambini kwetu na yanacheza michezo ya kitofauti kabisa. Aidha wanaweza wakaenda kwenye masherehe, alafu huko kwenye masherehe wanatumia pombe ambavyo hata havihusikani kabisa na jinsi walivyo. Yaani wanakuwa ni watu wazima lakini wanavunja ule ukubwa wao kufuatana na pombe zao ambazo wanatumia. Sasa wewe kama wewe umeona hili kundi una utofauti gani na kundi zingine hapa kambini?
Ndiyo, hili kundi kuna utofauti na kundi zingine kwa sababu hili ni kundi ambalo la kina mama ambao wamejiheshimia, ni kundi la kina mama ambao wameolewa, wana watoto, na ni kundi ambao la wakina mama ambao wana hekima zao. Ndiyo.
Asante sana. Kwa kuwa hapo kiongozi amesema kwamba wamama zetu ni watu ambao wanajiheshimu, kwa hiyo hakuna chochote kile ambacho kitakuwa ni kibaya. Basi ngoja tuweze kurudia kwenye swala lile lile sasa ambalo tunataka tuweze kulizungumzia kwa siku ya leo. Ni kuhusiana na vijana wanachukua maamuzi ya kuchukua mabinti, alafu kwenye kuchukua mabinti mzazi kama mzazi ameibiwa mtoto, alafu hapo hapo anaenda anakuja kupewa taarifa kwamba mtoto wako atatoka siku fulani. Na baada ya yeye kuwa ameambiwa kwamba mtoto wako atatoka siku fulani, anampelekea zawadi ya vitu. Mtu ambaye amemuibia mtoto anampelekea tena zawadi, yaani anamuongezea zawadi yule yule mwizi. Je, unalizungumziaje wewe kama kiongozi wetu?
Ndio ndugu mtangazaji, swala kama na hilo tunalipiga vita sana, na sisi viongozi tunaendelea kulipigia vita watu wanaofanya jambo kama na hilo. Mtoto wako anachukuliwa, na baada ya kuchukuliwa, siku ambayo anataka kutoka nje wanakuita wewe mzazi na familia yako yote, unaleta msaada, alafu mnaanza kutoa misaada sehemu ambayo wala hawajajitambulisha wala hawajatoa chochote kile. Hilo ni jambo ambalo lina tofauti na asili yetu. Kwa hiyo tunapiga vita, na nashukuru tena kundi hili ambalo ni kundi la Umoja ni Nguvu, na lenyewe litaliingilia hilo swala kati ili waweze kulipinga vita hilo, watu waendelee kuacha mambo kama na hayo. Turudilie asili kama ilivyokuwa tangu awali.
Ndio. Hapo nyuma tukiangalia vijana tulikuwa tukioa kwa mahali, aidha kwenda kujionyesha, tunapeleka zaidi yani inaweza ikawa tu 400,000 kama ilivyokuwa desturi. Lakini nyuma ya hapo tena wakaka zetu walikuwa wakioa wakienda kujionyesha, wanaweza kupeleka mbuzi pamoja na pombe. Je, unafikiri tunaweza tukarudi tena kwenye asili ile ile, aidha tunaenda na mwendo wa kisasa?
Ndio ndugu mtangazaji, niombe kusema kwamba hatutarudi kwenye asili 100%, lakini tutajaribu kwanza kurudi angalau mguu mmoja, ile ya kwenda na kujionyesha, alafu napeleka pombe pamoja na mbuzi. Hiyo watu wameshaona kwamba pombe inakuwa ndogo, bora kuwe angalau na fedha. Lakini hizo pesa ambao wanapeleka zinakuwa nyingi, yani zimeshakuwa sana. Ukiangalia idadi ya pesa inayoenda ni kama vile ya kumuoa mwanamke mzima. Lakini sasa watu kulingana na hali ambayo wameshaona pesa ndio kila kitu, na hii Marekani ambayo imekuja kuharibu kambi, na si kila mmoja ambaye ana Marekani, na si kila yote ambaye yuko Marekani kwa ajili ya kuharibu hela yake. Mimi niombe kusema kwamba hilo tutaendelea kulipigia vita ili watu angalau wapunguze bei. Sasa hivi iko kwenye 600,000 kujionyesha tu na ile mbuzi inaenda hivyo, wala iandikwi. Irudi hata kwenye 300,000, nafikiri itakuwa angalau na unafuu kidogo. Mimi niombe hilo.
Asante sana. Shukrani sana kwa muda wako kiongozi wangu na jinsi ulivyoweza kuongea, kweli umeweza kufafanua. Na kitu gani sasa labda unaweza ukakiongea ili waweze kupunguza hata bei ya mahali?
Ndio, kulingana na swala la kupunguza bei ya mahari, wengi hivyo vijana wengi wanakosa kuoa na wasichana wengi wanakosa kuolewa kulingana na bei ya mahari. Niombe kusema kwamba sasa hivi watu wanakuwa wanaosha binti zao kwa dola 30,000, wengine 20,000, wengine 15, wengine 12.
Sasa huyu ambaye hana mtoto wake atooa, kitakachotokea pale ni mamimba ambao ni mimba mitaani, mimba ya usiku ambao watoto hawajulikani baba zao wako wapi. Kwa hiyo niombe kusema kwamba bei na yenyewe ni bora ipungue, ifikie hata kwenye dola 3,000 iwe hivyo, kwa kuwa mtu afanye nguvu ya kuweza kuipata dola 3,000.
Ya, ikitokea sasa mtoto wako amechukuliwa na baadaye ukawa umekuja kuletewa kwamba hapa bwana mimi nimekuletea milioni 30, je, utaipokea au utaikataa?
Kwa upande wangu mimi ambaye natoa mafunzo ya watu wasiendelee kufanya hivyo, mimi nitaikataa ili niwe mfano kwa wengine. Ndio.
Shukrani sana mama. Sasa tuzungumze kwanza kwa upande wako. Mtoto wako akiwa amechukuliwa hivyo, alafu mwisho wa siku anarudi nyumbani na ile hela ya watu umeshaila, je, utairudishaje ile hela ya watu?
Mimi kwa upande wa kusema kwamba mtoto akiolewa na amerudi nyumbani, siwezi hiyo hela siwezi nikairudisha. Ndiyo. Kwa sababu yeye tayari ameshatoka. Na hivi tulivyo hapa, kwanza maisha menyewe ya kambi ni maisha magumu. Watu tuko kwenye maisha duni. Kwa hiyo inabidi sisi kukaa chini kama akina mama tuwe tunashauri watoto wetu wa kike na wa kiume, akishachukua mke wake asikubali kuvunja ndoa yake. Kusema kwamba mtoto akiolewa hata kama hakujatolewa mahali, mimi kama mama nachukua vitu, akishatoka nje wanamtoa yule bibi harusi nje na kusanya watu na kuchukua vitu kwenda kumpa yule mtoto pongezi. Kwa kweli hilo sisi akina mama hili kundi tutalikalia chini ili tuweze kulipiga marufuku, kwa sababu hayo sio maadili. Yaani sisi tulikuwa tukifanya kwamba tunachukua zawadi tunawapelekea wale watoto ambao wametoroshwa, na wengine wakiona hivyo wataendelea kufanya hivyo, au yatakuwa sio maadili mazuri. Lakini endapo kama sisi tumeona kwamba mtoto akitoroshwa na akiwa ametoka anatoka tu kama kawaida, na kizani hiyo itakuwa ni funzo kwa watoto wengine, watasema hapana, mimi siwezi nikafanya hivyo kwa sababu hata nikienda kule hakutakuwa kitu chochote kile ambacho nitakachokipata. Ndiyo. Kwa hiyo hilo sisi akina mama inabidi tuwe tunashauri watoto wetu wasio wanafanya hivyo.
Asante sana. E bana, ulikuwa nami Dan Official tukizungumzia kuhusiana na sisi vijana jinsi tumeshabadilika pamoja na mahali ambazo tunakuwa tunakatiwa. Hiyo inakuwa ni changamoto kwetu hadi vijana tunashindwa kuoa kwa sababu mahali yanakuwa ni kiasi kikubwa sana. Pia ni kuhusiana na mtoto anaweza akachukuliwa akaibiwa. Mwisho wa siku yule yule ambaye alimuiba huyo mtoto unampelekea zawadi, unamuongezea.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.